Mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Waraka kwa Waebrania sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, nasoma kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Wako mikononi mwako, nenda ukamtie nguvu katika kulinena neno lako. Zaidi ya yote Mungu, nenda ukawaandae watu wako, kaandae mioyo ya watu wako waweze kupokea neno lako. Ni kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru, tukijua ya kwamba wewe Bwana unasikia.
Amen. Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini enendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Amini. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa umetutenga mahali hapa uliposema njooni ninyi peke yenu. Na hapa tunahitaji kusikia ukisemezana nasi, utufundishe yatupasayo kutenda, tukuzalia matunda katika maisha haya. Lakini sisi ni miongoni mwa wale wanaotazamia uzima wa milele. Sema na maisha yetu, tufundishe kulicha jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Nilipotafakari ujumbe wa neno la Mungu nikajikuta natamani kushiriki pamoja na wewe kutafakari habari ambazo Bwana Yesu alifanya katika utumishi wake. Na hapa tukimtaja Mathayo, hatutaacha kumtaja mtu mmoja anaitwa Zakayo. Hatutaacha kutaja mtu hakutajwa kwa jina, lakini anafahamika kama mwanamke Msamaria. Hawa watatu nimetamani kuzungumza kwa kifupi habari zao. Ukisoma habari za Zakayo mtoza ushuru, ukasoma habari za Mathayo mtoza ushuru, lakini habari za mwanamke Msamaria ambaye jamii ilimkataa, mambo yaliyotokea kwao yalipelekea watu wakawakubali pamoja na kwamba waliwakataa kwenye jamii. Mwanamke Msamaria alihesabika mtu kahaba ambaye ni mwenye dhambi na jamii imemkataa. Biblia inasema alipofika pale kisimani alikutana na Yesu. Yesu akamuuliza, mume wako yuko wapi? Alikuwa na mume. Akasema sina mume. Inawezekana hakujua Yesu ni wa namna gani. Yesu akapita pale pale, akamwambia umesema vema kwamba hauna mume, maana huyo uliye naye si wa kwako, maana ulikuwa nao saba. Akajua siri imefichuka. Akamwambia sasa sikiliza, mimi naacha mtungi hapa, niwaambie watu mtaani kwamba hapa yuko nabii aliyehesabiwa kuwa mwenye dhambi, jamii haiwezi kumkubali, akawa mhubiri wa Injili. Zakayo aliyehesabiwa mtu mwenye dhambi. Hapa ninatamani tufahamu hapa mwanzoni kabisa kwamba mwinjilisi Mathayo anatujulisha namna ambavyo wokovu umepatikana kwa gharama. Sisi tunapokea kwa neema, lakini kwa Mungu imemgharimu, maana imetoa uhai wa mwana wa pekee, yaani Yesu Kristo. Mwinjilisi Mathayo jina lake Mathayo, na hapa natamani kila mtu kufahamu thamani ya jina lake. Kwenye moja ya masomo tuliojifunza kwa vijana tulizungumza habari ya thamani ya kijana aliye na Kristo ndani yake. Na hapa natamani kufahamu thamani ya majina tulio nayo na tafsiri yake. Tafsiri ya jina Mathayo kwa Kiyunani maana yake kipawa cha Mungu. Ndio maana ya jina hili. Na ni vizuri mara nyingi kufuatilia majina yetu.
Kila jina lina maana, na hiyo maana ya hilo jina inabeba utu wa huyo mtu. Wakati mwingine ni kama kwenye theolojia, kama hatukubaliani sana athari zinazotokana na majina. Lakini kuna ukweli huu, ikiwa Mathayo jina lake ni kipawa cha Mungu, ambalo hilo limempelekea Yesu kuona tofauti na Mafarisayo, tofauti na Wayahudi. Wayahudi walimuona Mathayo kama mtu mwenye dhambi kwa sababu ni mtoza ushuru, TRA ya wakati huo. Inawezekana alitoza zaidi ya kiwango kilichotakiwa, ndio maana walimchukia. Kama ambavyo mahali pengine wapo wasio waaminifu wanaoweza kufanya kinyume na maelekezo. Lakini Yesu alipomtazama Mathayo, yeye hakuona ile dhambi yake ya kutoza zaidi. Alichoona kwake, ameona kile kipawa cha Mungu ndani yake. Kuna mambo mawili ambayo Yesu aliyatazama kwa Mathayo. Jambo la kwanza, alitazama kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani ya Mathayo. Lakini jambo la pili, kitu ambacho Yesu amekiona ilikuwa ni ile haja ya wokovu kwa Mathayo. Mathayo apate kuokolewa kutoka kufanya kinyume na maelekezo, basi afanye kwa kufuata maelekezo. Na huyo akawa mhubiri wa Injili. Hapa tunaiona hekima ya Yesu Kristo. Kwanza kuona kwamba Mathayo ni mwenye dhambi, lakini anahitaji neema ya Mungu ili aondolewe kutoka kwenye dhambi zake. Lakini jambo la pili, hekima aliyoiona Yesu. Mathayo ni mtaalamu si tu wa mambo ya mapato, lakini ni mtaalamu wa lugha mbili. Anakifahamu Kiyunani vizuri, ambao ndio iliyokuwa lugha ya taifa wakati huo, lakini anafahamu vizuri lugha iliyokuwa inatumika kwa Wayahudi inaitwa Kiaramu. Sio Kiarabu, Kiaramu. Alipoonekana ni mtaalamu wa maeneo hayo, Yesu aliona huyu anafaa kutangaza habari za Injili. Wakati mwingine kuna watu tumewatumia, ikatokea tafsiri mbaya kwamba angejua maisha ya mtu huyu wala asingethubutu kumgusa. Lakini kumbe kuna neema ya Mungu ambayo kwa kipawa alicho nacho na kinachokusudiwa kwake ni ili apate kuokolewa. Ndio maana anatumiwa hata kama image yake kwa jamii inayomzunguka haiko vizuri. Katika kutumika katikati ya safari humo kuna kuponywa. Kumbuka wale wakoma 10 hawakutakasika pale. Biblia inasema walipokuwa wakienda wakatakasika. Kuna watu wanaponywa katikati ya safari, wameshaanza safari, humo katikati ya kuamini kwao na kutumika wanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tumeangalia tulivyo tukajidharau na tukasikia watu wanaotuvunja moyo, tukakata tamaa, tukadhani sisi ni wakufa, na kuletea habari njema siku ya leo. Hutakufa bali utaishi upate kusimulia matendo makuu ya Mungu aliyekuweka kwa mpango, kwa kusudi, na mapenzi ya Mungu yatatimia kwako. Na yasema haya sio kukutia moyo. Mimi sikuja kukutia moyo. Kukutia moyo maana yake ni kwamba kuna udhaifu lakini unabaki. Hapana. Mimi nakueleza ukweli wa neno la Mungu kwamba Mungu amekuacha si kwa sababu umetenda mema kuliko wengine, no. Ila kuna kitu cha kimungu ameweka kwako, anataka kizae matunda, ndipo mwisho wako ufike. Na wakati huu ambapo upo kwa kusudi la Mungu, hata kama watu wengine wanakuhesabu wewe ni mwenye dhambi, sikiliza sauti ya Mungu na Mungu afanye jambo jipya kwako. Kwa sababu Mathayo angalisikiliza kelele za watu, asingefanya jambo lolote la kimungu. Maana yuko pale watu wanamhesabu ni mwenye dhambi. Na kwa bahati mbaya akiwa pale, wale rafiki zake wote watu waovu wakaja kwenye sikukuu. Ndipo Mafarisayo wakasema, unaona huyu mnasema ni mwalimu, mnasema ni nabii. Angalikuwa nabii angetambua kwamba huyu ni mtu muovu na wala hafai. Lakini ni kwa sababu wao hawakuijua nia ya Mungu. Ndio maana Yesu akasema, sikilizeni, mimi sikuja kwa ajili ya wenye haki, nimekuja kwa ajili ya wenye dhambi wapate kuokolewa. Mwenye afya hamhitaji tabibu, Ila aliye hawezi ndiye anahitaji huduma ya tabibu. Akasema, sikilizeni, kajifunzeni neno hili, nataka rehema wala si sadaka. Kuna watu wanadhani kwa kutoa sadaka wanapata kibali. Hiyo ni sehemu ndogo, lakini sehemu kubwa ni wewe kupata kibali mbele za Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwenye waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Inawezekana ibada ikakosa maana ikiwa hakuna kujitoa. Ukiona watu wengi wanashindwa kumtumikia Mungu, wanashindwa kutoa, tatizo ni hili, hawajajitoa. Huwezi ukaweza kutoa vitu ulivyo navyo kwa ajili ya Mungu ikiwa wewe mwenyewe hujajitoa. Nimeona kaklipu kanatembea kwenye mitandao. Kwa Nigeria kuna kanisa moja, mtu amesema, mimi nimeahirisha mpango wa kwenda mbinguni, mchungaji unirudishie sadaka. Hatufanyi mapatano ya sadaka zitakazorudishwa baadaye. Ikishatolewa, ikipelekwa hapo, tumeimba salamu Yesu Bwanangu, ikaombewa, imeisha. Haiendi kwa mchungaji, inaenda kwa wataalamu wa fedha, wanaweka utaratibu wa matumizi utakavyokuwa. Uzuri ni kwamba si Waluteri hatuna huo utaratibu. Hakuna atakayekuja kuniuliza mchungaji mafungu ya 10 na yahitaji, kwa sababu sasa nimeahirisha mpango wa kwenda mbinguni. Mpango wa kwenda mbinguni umeweka na aliye na mbingu. Ikifika umeahirisha, ni yeye umwambie nirudishie, maana nimeahirisha. Tafuta hayo maono, ingia kwenye maombi, funga, aseme kwamba ziko mahali fulani kachukue, sio kwa mchungaji. Maana tukishamaliza agano umeweka naye, tunapobatiza sisi tunakiri na mkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa wako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa. Sasa kama hujafa halafu umeghairi kwenda mbinguni, mi wala hainihusu. Zungumza na yule uliyeweka patano naye, sasa umwambie Bwana, nimeahirisha, sasa haki yangu mimi napataje? Yeye atakwambia cha kufanya, wala sio mimi. Maana agano hukuweka na mimi. Umeingia agano na madhabahu, hiyo ndio ikupe majibu kama umeahirisha. Nzuri ni kwamba Waluteri hatuahirishagi. Tukishatangaza nia mpaka kieleweke. Mafarisayo kwa kuwa walikuwa wakijihesabia haki, na hii ndiyo shida tulio nayo hata sasa. Kuna watu wamejihesabia haki na kuona watu wengine ni wenye dhambi. Waliposikia wakati ule wa ubinafsishaji, wanafikiri hata Yesu anabinafsishwa. Ukimwambia Bwana asifiwe, hataki hata kuitikia, nadhani wewe ni mwenye dhambi. Kwa hiyo hata ukisema Bwana asifiwe, yani huna haki ya kusema Bwana asifiwe. Wapendwa, tusikilizane. Yani mimi niseme nisiseme, yeye anatukuzwa, yeye atasifiwa. Yani haijalishi mimi nimesema sijasema, yeye ni wa kusifiwa, ni kuabudiwa. Mimi ninachokifurahia habari ya kwenda mbinguni, hatuendi kwa vyeo, hatuendi kwa fedha, hatuendi kwa mali, tunaenda kwa kumcha Mungu na kutenda kwa haki. Biblia imesema wazi kwamba makahaba na watu wenye dhambi watatutangulia. Kwa nini? Wakati mwingine sisi tumejihesabia haki na kuona watu wengine hawafai, tukadhani sisi tunafaa, tukachelewa na tukajikuta yanatokea yale ambayo Dr. Martin Luther aliwahi kusema. Asema kitakachonishangaza mimi ni kufika mbinguni, wale nao watazamia nisiwakute na wale nisio watazamia niwakute wapo. Nikasikia mtu mmoja anazungumza na mwenzake, wanataniana, anambia bwana, kwa maisha yako unavyowajua wewe, mimi nikifika mbinguni wewe upo, mimi natoka. Nikasema hizi akili saa nyingine zinageukaga. Unajua, yani inawezekana Mungu alijua ujeuri wa mwili. Anachokifanya, anaitenga ile jeuri ya mwili, anaondoa mwili, unabaki mwili wa roho unaosema kwa uaminifu. Maana ingekuwa hivi tungepeana tabu kweli. Zungumza na mtu mmoja akasema, ukitaka ujue mtu ni Mtanzania unamuuliza swali. Aisee, unaitwa nani? Na yeye anauliza, kwa nini unataka kujua jina langu? Sasa ukishasikia hivyo ujue ni Mtanzania. Maana anasema ni mafundi wa kujenga hoja, na hiyo iko mpaka kwa watu wanaokiri wameokoka. Kuna hoja nyingi nyingine wala hata sio za msingi. Mathayo angejenga hoja. Wewe unafikiri anatolewa forodhani mahali ambapo Pana uchumi mzuri. Wameenda na Yesu, wanafika katikati ya njia. Petro ameacha uvuvi na ndugu zake, Mathayo ametoka forodhani, na wengine walikuwa na kazi zao wameacha, wanasema wanafanya kazi ya Injili. Katikati ya safari Yesu anatangaza vinginevyo. Anasema ndege wana viota, mbweha wana mapango, mwana wa Adamu hana hata pa kuweka kichwa. Wakasema hapa tumeliwa, hapa tumekwisha. Yaani tumetoka huko, tumeacha vyote. Halafu aliwahi kusema, maana Petro alipoona haelewi akamwambia, Bwana, tumeacha vyote tumekufuata, tutapata nini? Akasema kila aliyeacha vyote nua upanga. Kumbe anazungumza mambo ya rohoni. Akina Petro wana panga zao. Alipokamatwa akaondoa mtu sikio. Yesu akamwambia, a, vita vyetu si ya jinsi hii. Akarudisha sikio kwa mtu anaitwa Marko. Alipolirudisha, Petro akajipanga akasema, sasa huyu tutaelewana mbele ya safari. Mbele ya safari wanasema kama huyu naye ni miongoni mwao, akasema aka hata kumjua mimi simjui. Baada ya muda kuna kijakazi anasema lakini hata huyu ni miongoni mwao, akasema acha, mimi wala sifahamu habari zake. Baada ya muda ndio jogoo alipowika ule unabii ukatimia, ndio akakumbuka, akarejea na kutubu na kutengeneza. Nachotaka ujue, kuishi kwako kuna mpango wa Mungu. Mathayo hakujua kwamba angeweza kutolewa forodhani akatumika kwenye mazingira ambayo yanahitaji neema ya Mungu peke yake. Kutoka kuwa na vitu vya duniani na kufika mahali kukosa vitu vya dunia, ukapata neema ya kumjua Mungu, na hapo vikatengenezwa vitu vya kimungu, ukapata baraka za rohoni. Baraka ukitaka zikae, zitoke rohoni zije mwilini. Zikitoka mwilini kwenda rohoni, nguvu yake iko mwilini. Ndio maana unakuta wakati mwingine kunakuwa na ugomvi, sijajua huku mjini, lakini nilikotoka huko wakati mwingine tunakutanaga na changamoto kwenye familia. Asubuhi, ile asubuhi ndio watu wanaulizana sadaka. Na hii mara nyingi wanauliza chenchi iliyorudi sokoni. Huo ugomvi wake asubuhi. Yaani kuna wengine tukiingia humu kwenye ibada tukiwatangazia msamaha, tunawatangazia msamaha wa kweli, maana asubuhi mgogoro wake kwenye kuandaa sadaka ulikuwa si mchezo. Ile chenchi imerudi, ile chenchi nani amechukua ile, yani vurugu mtindo mmoja. Sasa ujue hapo inaanzia mwilini kwenda rohoni. Ikianzia rohoni ina mpango, sio asubuhi. Sadaka inaombewa, ukiileta ukatupa haiwezi kuleta matokeo. Ndio maana Paulo anasema itoeni miili yenu. Ukiyatoa maisha yako kwanza, ni rahisi kutoa ulivyo navyo vikatumika kwa ajili ya Mungu. Ukiona una changamoto kwenye kutoa vitu vitumika kwa ajili ya Mungu, unachanganywa na exegesis zinazofanyika huko na watu ambao miaka hii wanapuuzia habari za utoaji. Sikiliza, usipoelewa utoaji wa kibibilia, kawaulize watu wa mizimu na miungu, ujue namna wanavyotoa. Na nikwambie, kama hutasimama vizuri na madhabahu hii, nisikilize vizuri. Kuna watu wanashughulika na wewe kwa damu. Amechinja kondoo, na huku pwani mnafahamu njia panda, mkipita kule watu wamepasua nazi, watu wamemwaga damu huko. Inawezekana mtu anashughulika na biashara yako, anashughulika na elimu yako, anashughulika na maisha yako, halafu wewe unaenda mbele za Mungu kinyonge. Hebu fikiri, mtu amemwaga damu pale, kuku wa shilingi 20,000, umeenda mbele za Mungu kwa 1,000. Si kwamba huna, ila umetoa hiyo kwa sababu una. Mimi natamani siku ya leo tuelewane. Usitoe sadaka kama unayetupa kabisa. Fikiri kwa upya. Hiyo sadaka umeiombea, halafu unaitoa kile ulicho nacho, haijalishi ni shilingi ngapi. Sasa ina cha kujali Mungu amekubariki kwa kiasi gani, hicho peleka mbele za Mungu, kwa sababu kuna watu wanashughulika. Soma Zaburi ya 41 mstari wa 5, adui zangu wananitaja bure, wanasema atakufa lini huyu, jina lake lipotee. Lakini kwenye Zaburi hiyo hiyo, sikumbuki Zaburi ya ngapi, anasema Mimi nimeokoka kutoka mtego wa mwindaji, mtego umeteguka, nami nimeokoka. Inawezekana kuna namna nyingi Mungu anakuponya ili uendelee kumtumikia. Ni vizuri sasa ukakiri, sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Zaburi ya 118 mstari wa 17. Ni vizuri katika kutumika kwako ukaisikiliza sauti ya Mungu ikuelekeze namna ya kufanya. Ninapomaliza, ninatamani mambo machache yazingatiwe. Chagua namna ya kumtumikia Mungu ili katika utumishi huo upate kubarikiwa. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ikumbuke gharama ya Yesu ambayo ameingia kwa ajili ya kukupatia wokovu, kwa ajili ya kunipatia wokovu. Na hapa tunaweza kushinda majaribu yote, kwa sababu katika Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11 anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wa neno lao. Kwa hiyo ushuhuda wako na damu ya mwana kondoo, hivyo vinakupa kushinda. Na kitu cha kuwa makini nacho kwenye maisha ya imani ni kujihesabia haki. Roho ya kifarisayo, mimi si kama huyu. Wakati mwingine ni vizuri kujua hili. Wa kwanza anaweza kuwa wa mwisho na wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza. Ninapenda sana mfano huu mara nyingi. Wakati mwingine nimewahi kuona askari wanapofanya mazoezi yao wakiwa wamepanga mistari hivi, yule anayewaamrisha anasema mbele tembea, watu wanatembea hop hop hop. Akisema nyuma geuka, yule aliyekuwa wa kwanza kule anakuwa wa mwisho, aliyekuwa wa mwisho huko anakuwa wa kwanza. Kwenye maisha ya imani ukajivuna kupita, ukawadharau watu usiyejua nani ni nani, ndio pale utakapojikuta mtu uliyemdharau ukamsema kwa mabaya, siku umesimama mbele yake, yeye ndiye anayepaswa kusema jambo ili wewe upite. Ndio pale unapokuta Bwana asifiwe zinakuaga nyingi. Pendwa, Bwana asifiwe. Mimi namtukuza Mungu kwa ajili yako. Hivi kweli unamtukuza Mungu au basi umechanganywa na mambo kwa sababu uliyejua si amekuwa ndiye? Tuheshimiane tu wakati mwingine, na sio wakati mwingine, mara zote, kwa kuwa kila mtu ameumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Jana tulikuwa tunazungumza hapa, kuna vitu ambavyo Mungu ameweka kwa kila mtu, kwa kila mtu kuna kitu ambacho ni cha peke yake, peke yake kabisa. Na ndiyo maana Mungu alipomaliza kazi ya uumbaji akasema, tazama kila kitu alichokifanya ni chema sana. Shida yetu sisi ni kutokujiamini. Mara nyingine huwa najiuliza, kwa sababu huko mtaani huko kuna maneno mengi. Wakati mwingine tunapita, unasema kwa ujasiri na hivi, sasa mtu anakuangalia na mwili anasema hivi, huyu ajivunia nini? Muone sasa mwili wenyewe kama wa kuchonga, lakini nina ujasiri ajabu. Nikipita mahali utafikiri nimevalishwa matairi, wala sifikiriagi mwili umekaeje. Sikiliza, umepata neema, una mwili kama wa kwangu, changanya miguu na jambo la kufanya lifanye kwa ujasiri wote. Shida ni kwamba tunapovunjwa moyo, watu wanapotusema vibaya, unafika mahali unachanganyikiwa. Sikiliza, tungekuwa wote na mili kama hiyo, dunia ingekuwa ya namna gani? Mimi na mchungaji Chamshama wote wafupi, mili midogo, si ndio watu mtaona dunia hii haina watu. Lakini mchanganyiko huu ndio dunia yenyewe. Mwingine mwili amepata hiyo neema, akitembea kama hataki, maisha yanakwenda. Ona anavyoringa sasa, afanya kujitupa, kajitupa wapi? We sema tu wivu basi. Nakwambia akitembea na bahati mbaya, mniwe radhi, nimekaa pwani kidogo. Huku pwani maneno mengi. Ona sasa, Afanya kujisukuma. Bwana wewe. Na wewe jisukume basi. Yaani kama imekuuma jisukume mambo yaende. Hivi aliponiangalia kanionaje? Ngoja nikwambie, akikuangalia muangalie ili ufidie, una compensate. Kwa wala hakuna kulaumiana. Wewe akikuangalia muangalie. Hivi mnajua wakati mwingine sisi, yani kama mimi wala sipati tabu, nimeangaliwa na watu wengi hao. Na wengine wameniangalia kwa dharau, wanakuangalia chini, juu, akutazama, anashusha, mwisho wa siku naambia haya, niambie sasa, maana umetathmini vya kutosha. Sijui kama unaniuza, sijui kama una, hebu niambie mafunuo yako, nipe maono yako, maana umeshanitathmini. Rahisi tu, wala hakuna kuogopana, tunaheshimiana. Unajua wakati mwingine kuna kujidunisha. Umepewa heshima mahali, tafadhali mpendwa, karibu. Ukitembea miguu inagongana. Yagongana nini? Changanya miguu, simama kwa ujasiri. Bwana asifiwe. Mungu amenipa neema kusimama hapa na mtukuza Mungu kwa ajili yenu. Wewe unachanganyikiwa nini? Kuna vitu Mungu ameweka kwako, kwa wengine havipo. Hata kama unauza mchicha hivi, unafikiri mimi kelele zote hizi, unafikiri mimi nina milioni? Hamna. Yani akaunti inawezekana haina kitu. Na ujasiri kwa sababu leo hakuna, kesho kwa imani najua hiki kipo kitu. Tunaishi kwa imani Bwana. Biblia ninayoisoma mimi imesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haina furaha naye. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 39 akasema sisi hatumo miongoni mwa wale wasitao na kupotea, bali tuko miongoni mwa wale walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Sema amina. Kwani nisite? Yaani mimi kama sina uhakika na hii imani, narudi kwenye utamaduni wa kabila langu, naabudu mizimu na miungu, narudi huko. Lakini nimemthibitisha Mungu kwamba kitu kipo, kitu cha zaidi kwenye madhabahu hii. Kwa wala siwezi kurudi nilikotoka. Huko tulikotoka sisi, mtu akifa, babu amekufa, mnaenda mnachimba, mnachukua kichwa, unaweka darini kwenye chungu, halafu mambo hayajakaa vizuri, usharika wamenikataa, narudi kule. Mosiene ukagone, mosiene ukagone, mosiene ukagone. Tumeshaacha huko, maana tunasema ukagone haugoni, matokeo mambo yanakuwa magumu. Tumesema hapa tukimwambia kutulie kunatulia. Yesu alikemea bahari, upepo na bahari vikamtii, kukawa shwari kuu, watu wakamaka, wakasema huyu ni wa namna gani? Na huyo ndiye niliyemkubali kwamba maisha yangu anaweza kunipa hatua. Kama nilivyo hivi unavyoniona, na viatu ndani ya sanduku, Biblia juu, huku anaimba jinini mbinguni kwa Mungu hakuna mabaya na shida. Wengine huku wanasema ATM gima, hawa wanasema hota tena ne huyu angebaki, lakini havitarudisha. Halafu mbinguni, mbinguni, yani siku hiyo inawezekana kwa kuwa aliyenisimamia yuko hapa, kama nitakuwa nimetangulia kabla yake, anaweza akasema kwa kweli huyu kijana kwa kazi aliyoifanya, tarumbeta za Temeke, za Fuizai, wakija watapiga mpam pam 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 pam, yani watapiga kwa ufundi ule wote. Hayo yote yatawabariki ninyi. Habari ya mimi kuingia mbinguni kitakachoamua maisha niliyoyaishi leo, wala sio vinginevyo. Yeye nataka uone kama uzikwe, yani unatafuta maziko. Sikiliza, maziko yatawaheshimisha watu watakaoshiriki. Kwa kweli mchungaji wetu amezikwa, kwa kweli mpendwa wetu amezikwa. Habari ya kwenda mbinguni, kinachoamua maisha unayoyaishi leo ndio yatakayoamua hatima ya maisha baada ya maisha haya. Jifunze kuishi maisha ya kumcha Mungu, maisha ambayo yatakupa hatua katika maisha haya, lakini maisha ya uzima ule ujao. Vinginevyo ninatamani kama wewe unakusudia kwenda mbinguni, kumbuka Musa alisema hivi, nazishuhudiza mbingu na nchi hivi leo, nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Akashauri, chagua uzima na baraka, uwe hai wewe na uzao wako. Kama umechagua laana, ukachagua mauti, huko nenda mwenyewe.
Kama umechagua baraka na uzima wa milele, twende pamoja. Simama tuombe.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya uzima uliotupa. Asante kwa ajili ya kutupa Roho wako Mtakatifu. Asante kwa ajili ya kutupa nguvu za kukufahamu wewe wakati tungali hai. Mungu, tungali mahali hapa, tunaomba utupe kutafakari maisha yetu na hata baada ya maisha ya ulimwengu huu. Lakini zaidi ya yote utupe kutafakari kukupokea wewe katika ulimwengu huu wa sasa. Wakati tungali tuko hai, tuna nguvu, tuweze kutumikia wewe kwa mioyo yetu yote. Tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu ya kukupendeza. Hii ndiyo sadaka ya kwanza ya kutolea wewe. Tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa ajili ya wana wako ambao wamesogea mbele zako. Bwana Yesu, ukawabariki, ukawatakase, waweze kutoa miili yao, waweze kutoa roho zao kwa ajili yako wewe Yesu Kristo, ili Baba, mwisho wa maisha yao wafike kwenye uzima wa milele. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amini.